Ajali barabarani. Nimechoka kutuma rambirambi. Unatuma rambirambi hii kabla hata haijaisha, nyingine inakuja rambirambi napo unatakiwa kuandika. It's too much. Hakuna hatua zinazochukulia za kuwapanishi hata watu walioko kwenye maeneo hayo. Na kinachonisikitisha, ninayetuma rambirambi ni mimi tu. Waziri wa mambo ya ndani hatumi hata rambirambi huko, hata kushiriki kwenda kwenye kuzika. Wewe unahangaika huko rambirambi, mwenzako unamsikia yuko wapi? Hai, yuko huko. Ninaposema nimechoka kutoa rambirambi, maana yake nimechoka. Mfano mzuri ni mkoa wa Mbeya. Katika wiki mbili watu walikufa 7, wakafa 13, juzi wamekufa 20. 40 people. Majeruhi ji 100 na ngapi, kwa sababu huku ni 50 na ngapi, huku ni ngapi. Hakuna hatua ya kuchukua hata ya kumwambia RPC na RTO wajihuzuru. So walitakiwa wale wameshakufa 40, mnataka wafe wangapi ndipo RPC ajihuzuru? Simpunguzie nyota ili ajue uchungu wa damu zilizomwagika pale. Na hiyo kazi sio ya rais, ni ya waziri tu, hata katibu mkuu. Wewe mkoa wako kila siku ni ajali, kila siku ni ajali, na upo tu unaitwa RPC. Sasa ukaanza na RPC wa Mbeya na RTO, wengine utakuwa unashughulika nao wewe mwenyewe. Kuna ajali zingine za ovyo tu, lakini kuna ajali zingine kweli ni za Mungu, huwezi ukampa adhabu RPC au nani. Lakini mkoa mmoja tu, hii imeteremka breki, sasa ilitoka huko inateremka breki, kwa nini iteremkie tu huko? Hii nayo imeteremka breki, imetoka Tabora, iko sawa sawa, hata ilipofika tu Mbeya breki nao unateremka. And nobody is taking serious. Sasa kayashughulikie haya.